Tunao wajibu mkubwa wa kuendelea kuweka jitihada katika ulinzi wa rasilimali tulizonazo, lakini bado tunao wajibu mkubwa na kazi kubwa ya kufanya kuwekeza au kuvutia uwekezaji zaidi wa kimkakati ili kupata viwanda vya kuchakata mazao ya misitu, nyuki na kutoa huduma nyingine kama biashara ya kaboni. Aidha, ni kutokana na kutambua umuhimu huo kuimarisha utendaji wa jeshi letu, leo hii husu tumekuwa tukishuhudia namna ambavyo TFS wameendelea kuboresha mazingira ya utendaji kwa kununua vitendea kazi kama ambavyo mmesikia katika idadi, lakini namna ambavyo kwa idadi tutashuhudia leo hii magari maalum mawili au malori makubwa yenye uwezo wa kutoa huduma hususan za doria katika mazingira magumu ya misituni, na kwenye malori haya tutaelekeza katika pori letu la Kigosi au msitu wetu wa Kigosi pamoja na Sao Hill, ambayo tunatambua namna gani yana eneo kubwa sana la kusimamia, lakini pia ugumu wa mazingira yenyewe yaliyoko pia katika misitu hiyo miwili kama nilivyohitaji. Lakini tutaweza pia kushuhudia takriban pikipiki 39, nadhani ni za Yamaha kama nitakuwa sijakosea, zenye uwezo wa juu pia katika utendaji, na hizi ni sehemu tu ya vyombo vya moto ambavyo vilinunuliwa kwa mwaka wa fedha 2022/23 kwa takriban shilingi bilioni 6. Tunaamini pikipiki hizi pia zitaweza kusaidia sana katika suala zima la usimamizi wa misitu na nyuki. Tutazielekeza pia katika mashamba yetu ya miti, lakini vile vile katika vituo vyetu vya kukusanyia mbegu za miti pamoja na mashamba ya ufugaji wa nyuki. Na tutajitahidi kuona ni kwa namna gani tunaendelea kutenga fedha mwaka hadi mwaka ili kuweza kuongeza vifaa vingine. Tunazo pia Land Cruiser mbili na tunashukuru Mfuko wa Misitu Tanzania TAF kwa kuisaidia jitihada za wakala wa misitu katika kuendelea kujenga uwezo wa misitu yetu ili kuwa na ufanisi zaidi. Na magari haya Land Cruiser mawili yenyewe pia tutaelekeza kwa ajili ya shughuli za TFS. Niseme nimefurahi kuona kwamba mnajipanga kununua drones. Kwa hali tulionayo sasa, kwa zaidi ya kuwa na eneo la usimamizi zaidi ya hekta milioni 48.1, tukisema tutegemee pikipiki hizi, tukisema tutegemee magari Land Cruiser, hata tulete mangapi, lakini bado idadi ya watumishi tulionayo haitakaa itosheleze. Kwa hiyo ni lazima tujielekeze huko kwa kadri inavyowezekana kuona ni kwa namna gani tutaweza kutumia teknolojia ya kisasa katika doria, katika usimamizi, lakini pia katika ulinzi wa hifadhi za misitu yetu, lakini pia hata na picha za satellite au satellite imageries. Ni matumaini yetu kwamba vyombo hivi pamoja na vingine ambavyo mlishavipokea na vingine ambavyo mtavipata huko mbeleni vikafanye kazi iliyokusudiwa, vitumike kwa malengo na kazi zilizokusudiwa, kama nilivyosema, doria na ulinzi wa misitu yetu na nyuki. Lakini la pili, kuwa na vifaa na vitendea kazi ni jambo moja, kuvitunza jambo lingine. Sisi tukasikia pikipiki hizi hazijagawiwa, mimi nishatamka hapa zinaenda wapi.